Video ambayo imekuwa ikiendelea kutapakaa katika mitandao ya kijamii na kuzua gumzo kubwa siku ya leo, nazungumzia video ya Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady, video ambayo imepelekea mpaka mume wa Zari the Boss Lady Shakib kuamua kufuta picha zote za Zari katika ukurasa wake wa Instagram, huku katika Insta story akiwa ameandika vijembe vya kuto kuthaminiwa. Sijui unanielewa. Sasa dada wa taifa naye Mange Kimambi ameona atoe neno. Tunamjua dada wa taifa hawezi kukubali jambo kama hili lipite bila kutoa comment yoyote. Sasa kwa upande wake naye alirudia kuiposti hiyo video katika akaunti yake Instagram, akawa ameisindikiza na caption nzito kweli kweli. Aliandika hivi: wanawake sisi bwana, Bitu Kinao alipokuwa na Dai roho ilikuwa inamtaka kumtoka Dai akipiga picha na maex. Leo yeye kawa ex wa kumfanyia hivi king'ang'a wa watu, kama ikana emoji ya kulia. Akasema Zuchu, ndo maana nakwambia hakuna aliyeng'oka hapo kwa sababu yako. Wenzio walichoka tu kudhalilishwa kama hivi unavyodhalilishwa, ila wewe ni king'ang'a mixer Miss Desperate. Yani ni hivi, katika maex wa Dai aliyoweza kumgomea kutumika ili kumkeep relevant ni Hamisa Mobetto peke yake. Kama huamini, sikiliza part 2 ya interview yake. Hamisa ndo ex pekee wa Dai aliyoweza kumove on completely. Tanasha pia ameweza kumgomea publicity, ila in private sijui. Basi hapo Bitu Kinao anajiona yuko heaven, yani hapo anajiona yuko na Chris Brown, yani hapo Bitu Kinao roho kwatu mpaka kimume kimesahauliwa huko. Ila Shakib na Zuchu wana roho I say. Shakib anajitia kufuta picha ili iweje na hana pa kwenda, si ajikalie tu kimya kama mwenzie king'ang'a. Sijui unaelewa. Yani anamshangaa Shakib kwa nini ameamua kufuta picha za Zari the Boss Lady. Angeamua tu angekaa kimya na yeye kama vile Zuchu alivyosema. So haya ilikuwa ni comment ya dada wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na hili sakata ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii. We don't know for sure kama ni kweli Diamond Platnumz ameamua kurudiana na Zari au ni kiki au there's something which is coming up, kwa sababu tunakumbuka tu ni juzi Diamond Platnumz tumetoka kumuona amemsurprise Zuchu, amemletea mazawadi, amemshukuru, ameonyesha kama anampenda and something like that. Lakini kwa upande wa dada wa taifa Mange Kimambi amekuwa akizungumza siku zote na kusema kwamba Diamond amekuwa akimdhalilisha Zuchu, lakini pia Zuchu amekuwa ni mtu ambaye yuko desperate na hajui pa kwenda kuhusiana. Kwanza ukimwangalia Diamond ni bosi wake, umejua, ukiachana tu na masuala ya mapenzi, so atakapoamua ku move on na kuachana naye, just know kwamba atakuwa ame move on, lakini pia mambo mengi kwa upande wake yatakuwa yameharibika. Sijui unanielewa. By the way, hiyo ni comment ya Mange Kimambi. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii? And how do you feel kuona pengine labda, I'm not really sure, kuona Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wameamua kurudiana as in hivyo kulea watoto and something like that? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zokwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.